Majina yangu naitwa Zainabu Mwanamvua Shakiru, ni diwani viti maalum, naishi kata ya Kemondo.
Nini kifanyike katika hili?
Sasa nini kifanyike? Sasa tunatoa wito kwa serikali au mfuko wa bima ya afya ya taifa wakae wafanye marekebisho, waliangalie, kwa sababu linawaumiza wateja wake wanaotoka vijijini ambao ni asilimia kubwa sana kuliko hata wanaoishi mjini. Anapokwenda kutibiwa akamwambia hiki kipima hakiko kwenye bima, na yeye akwenda na hela, na ile iliwekwa kwa ajili ya kumsaidia mwananchi. Sasa hakuwa ameenda na hela, alikuwa hakuwa nayo, lakini anakuja anaambiwa hiki ukilipie. Sasa tunaomba serikali ilione ili mfuko wa bima ya afya ukae upya, uangalie sheria yake, uache kubinya vituo vya afya, mazahanati, baadhi ya madawa, wakati wateja walioko wengi wanaishi kule vijijini.
Kwenye swala hili ninyi kama diwani wajibu wenu ni upi?
Wajibu wetu sisi ni kuishauri serikali, kwa sababu hii ni sheria inakuja kama kanuni fulani za mfuko wa bima ya afya, kama ni kanuni yao. Lakini sisi sasa tunashauri kwamba ile kanuni ibadilishwe, iangalie upya, inawanyanyasa walio wengi, inawapa nguvu wachache.
Ishu ya matibabu nimelipokea, lakini kuna jinsi naomba ni shauri serikali. Kwa mfano, wapo watoto au watu wazima wale ambao wana tatizo la akili au tuseme kifafa, wanatumia madawa yale ya Phenobarbital na madawa ya kuwasaidia kwenye akili, ni dawa za gharama. Unakuta mtoto mwingine babake alishafariki na mama yake anakaa tu na jamii na ndugu ambao labda ni wa karibu, lakini zile dawa wanatumia gharama kubwa. Phenobarbital ni gharama kubwa, na zile dawa za akili ni gharama kubwa, na asipozitumia, anazitumia kila siku kila siku, asipozitumia zile dawa anapata kifafa, anaanguka, anakuwa vibaya, hata anaweza akafariki akapoteza maisha. Kwa hiyo nashauri serikali zile dawa zitolewe bure, sio hasara. Zile dawa zitolewe bure kwa hao watoto au wapewe bure bima, wawe wanatibiwa, kwa sababu hawezi kuishi bila kumeza zile dawa, na zile dawa ni gharama. Mimi ndio ushauri wangu huo.
Sawa.